Serikali haitekelezi ilani ya chama. Serikali inatekeleza mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 ambao huo unagawanywa kwa mwaka mmoja mmoja, na bunge huwa linakaa na kupitisha bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa dira ya maendeleo, na baada ya hapo serikali inakuja kuwajibika bungeni kwa kueleza namna gani imetekeleza hiyo dira ya maendeleo kutokana na bajeti waliopewa. Kwa hiyo ukimwona mtu anakuambia kwamba tunatekeleza ilani ya chama, muulize swali moja tu: ni wapi kwenye katiba au sheria nyingine yoyote ya nchi pameandikwa kwamba kazi ya serikali itakuwa ni kutekeleza ilani ya chama? Hakuna uhusiano wa moja kwa moja tena kikatiba kati ya chama na serikali. Kwa maana hiyo, chama hakina uwezo wa kuweza kutoa maelekezo kwa serikali na maelezo yale yakawa ni halali kikatiba. Nenda ukasoma ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya katiba, ni kwamba kila mtu ana wajibu wa kuitii katiba na sheria zilizopo. Hakuna wajibu wowote ule ambao mtu kapewa wa kutii mawazo yake au matakwa yake. Kwa hiyo hapa tunazungumza masuala ya kisheria, ndio maana umeniita kama wakili. Kwa hiyo hilo unalolisema kwamba chama kimeunda serikali ni kweli. Chama kimeunda serikali. Swali ni wapi sasa chama kimeambiwa kitakuwa kina nguvu kikatiba kutoa maelekezo kwa serikali?